Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na.
Kwa nini? Kwa sababu ulijenga nyumba yako kwenye mchanga. Ulijijenga wewe mwenyewe kwenye mchanga. Kwa hiyo ile nyumba yote inaanguka, yote yote. Na ikishaanguka ndo hatukuoni kwenye ibada. Tukisema njoo tuombe, ukiwa ukitaka kuomba ndo saa hiyo wewe unalala, hutaki kuomba kabisa. Tukisema tujifunze neno la Mungu, hutaki kujifunza. Tukisema njoo na kalamu na daftari, umeshajikatia tamaa. Haya ni ya watu wengine, haya mchungaji wewe hujui tu, haya ni akina Itobela tu wao ambao Mungu amewapa neema. Mimi siwezi chochote, mimi siwezi. Yaani umeshaanguka huko chini. Hii kutoka hapa inahitaji neema nyingine tena ya kukuamsha. Inahitaji neema tena nyingine ya kukuamsha ili uweze kujijenga tena upya, ili uweze kunyanyuka na kujijenga. Ndio sasa hiyo anguko likiwa kubwa, kama ulikuwa kabla ya kuokoka ulikuwa unalewa kidogo, baada ya kumeanguka, ndugu yangu, ulevi wako ni wa kupindukia. Yaani wewe kubeba nguo na kuweka kichwani ni jambo la kawaida, kwa sababu anguko ni kubwa mno, sio ndogo, ni kubwa mno. Mpaka unabaki unashangaa. Unakuta mwingine akienda kwenye uzinzi anakuwa ni cha kudoa, wa kutupa, yaani ni mchafu, hajapata kupatikana. Kwa nini? Kwa sababu anguko ni kubwa. Na ndio maana wakati upepo unapokuwa umevuma, kila mtu kuna upepo huo unavuma. Kuna namna maisha yanakutikisa tu. Inaweza ikawa uchumi ukakutikisa tu. Wiki nzima unakuta hata hujapata hela. Umepambana kweli lakini hamna kila kitu. Umetikiswa. Lakini kama umejenga kwenye mwamba, ndio sasa hiyo unasema kwamba Yesu ni mwamba wangu, kuna siku natoboa katika jina la Yesu. Lakini ukiwa umejengwa kwenye mchanga, ndio sasa hiyo unaanza kusema nimerogwa. Si kitu hii imerogwa hii. Na ukimshirikisha mwenzako unasema ndugu yangu, mbona biashara ziende? Wewe hujui. Jana tu kuna mtu alikuwa anawangia hapa. Mimi nilimuona, hukumuona. Umeshaisha. Unaanza na kutetemeka. Ndio maana mambo ya ndio maana tayari umeshakwisha. Unajua ni kwa nini? Nyumba yako imejengwa kwenye mchanga. Lakini kama umejijenga kwenye mwamba, ndugu yangu, ngoja nikwambie, ndio sababu akisema ya kwamba kuna nguvu za kichawi, unasema hakuna uganga katika nyumba ya Yakobo, wala mimi uchawi hauwezi kuingia kwangu. Unaelewa ndugu zangu? Ngoja nikwambie, siku moja niweka hela kwenye draw. Sasa kumbe kwa mbele yake ile fedha ilikuwa kama 50,000 ikadondoka kwa chini yake. Sasa nafungua sasa, hii mbona si niweka hela hapa hivi? Imeenda wapi hiyo hela? Sasa kuna mtu ambaye nilikuwa nimemrudishia change. Angalia shetani alivyo mjinga. Sasa au yule niliyomrudishia change ndiye ambaye amekomba zote, nasikia kuna chuma ulete. Au ndio huyo amenichuma nini? Lakini sasa hiyo nikasema hivi, chuma ulete haiwezi kaingia kwangu hata siku moja. Hicho kitu hakiwezekani. Nikatafuta pale sikuiona. Baadaye nikarelax, nikaacha tu. Baada ya siku nimeenda, baada ya muda tu nimeenda nje nikafanya siku nafanya shughuli gani, nikarudi ndo akili kanipeleka sahihi ile kwamba labda itakuwa ilidondoka. Kweli kukuta kule imefanyeje? Imedondoka. Sasa kama una spirit ya kuamini chuma ulete, ndio saa hiyo hiyo umeshaanza kusafiri na waganga. Yaani kabisa yule mama fulani atakuwa amebeba hela yangu, au yule baba fulani, au yule kijana hii hela imeenda kabisa. Hiyo ndio hiyo umeshaanza kuambia watu wengine eti fulani ana tabia chuma ulete, au na wewe wewe kunifanya, unasema oho, imeenda. Hii imeshaenda tayari. Kumbe ni kwa sababu ya hofu, kwa sababu umejijenga kwenye mchanga. Bwana tusaidie sana. Ndio saa hiyo ambayo ukijijenga kwenye mwamba, ukiona hayo mambo yanatokea unasema hii kitu hakiwezekani katika jina la Yesu. Hakiwezekani katika jina la Yesu. Unasema Mungu wangu hawezi akaruhusu fedha yangu iende kwa chuma ulete. Haiwezekani. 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 Bwana tusaidie sana. Sio kama tunapata picha hapo kidogo. Sio kama unanielewa hapo. Okay, twende mbele tena kidogo. Lakini angalia yule ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Angalia yule ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Rudi kule nyuma. Nenda turudi tu.
Angalia yule ambaye alijenga nyumba yake kwenye rudi kule nyuma. Twende, twende, twende. Itafute niwekee hapo. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya na kuyatenda atafananishwa na mtu mwenye ubongo, mwenye akili. Sisi tumeelewana? Yaani mwenye akili, akili inayo charge, atafananishwa na mtu mwenye akili. Change version, uone hicho kitu hapo. Mtu mwenye akili. Yaani unapolisikia neno na ukaenda kulifanyia kazi, wewe automatic unajijengea akili. Akili yako inakuwa na akili. Sio pambo tena. Anasema everyone then who hears these words of mine and does them will be like a wise man. Tumeelewana wapendwa? Mwenye busara, mwenye hekima. Like a wise man who built his house on the rock. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwenye busara, mwenye akili. Bwana tusaidie sana. Turudi tena kule kule uone kitu. Anasemaje? Twende turudi kule. Mwenye akili. Anasema hivi, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile. Sifa zinafanana. Yule asiye na akili, mvua ilivuma, mvua ilinyesha, pepo zilivuma na kila kitu kilitokea, lakini yeye nyumba yake ikaanguka. Ila huyu jamaa anasema hivi, isianguke kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Hawezi kaanguka kwa sababu misingi yake imejengwa juu ya mwamba, hajajengwa kwenye michanga. Mchanga unaondoshwa na maji, lakini mwamba hauwezi ukaondoshwa na maji. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana anafananishwa huyu mtu, nyumba yake haiwezi kadondoka. Mwambie mwenzangu, umejengwa wapi wewe? Mwambie umejengwa wapi wewe? Bwana tusaidie sana. Unatakiwa ujijenge kwenye mwamba kiasi kwamba lolote likija, wewe unaweza ukastahimili. Una msuli wa kustahimili. Bwana tusaidie sana. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mambo yanakuja kwenye maisha, mengine ni magumu, mengine ni mazito. Yaani mpaka unaweza kuhisi kwamba ukilala havilaliki. Ushawahi kufika hiyo hatua? Ukilala havilaliki. Ukisema ngoja nitembee tembee, havitembeleki. Ukisema ngoja nisimame, havisimamiki. Ukisema ngoja nikae, havikalii. Huu ni mti gani wa mchongoma? Nikiukata haukatiki. Msukuma, uliwahi kuimba wa wimbo? Nikiukata haukatiki. Nikifanyaje tena? Hata kwa panga haukatiki. Hata kwa jiwe haukatiki. Na unakuta yule jamaa naye kata amekaza kweli kweli. Lakini wale walioshikamana, ndugu yangu, hata kama naumia anakiri ushindi ya kwamba huu ni mti haukatiki. Yule jamaa linakuja linakata paa, lakini wameng'ang'ania tu haukatiki. Lakini maumivu yapo. Wale waliocheza mchezo wanaweza kaelewa. Maumivu yapo. Na jamaa linakuja nenda tena linaangalia pale pa dhaifu dhaifu. Aka ni kembamba kembamba kanaweza kaachia. Ukiukata haukatiki. Ameng'ang'ana. Ameng'ang'ana. Ngoja nikwambie, pale anakuwa na akili ushindi. Hata kama nasikia maumivu lakini siachii. Ngoja nikwambie kitu. Ndio sahihi nasema kwamba hata kama kuna magonjwa yamekuja, nitaendelea kumkiri Bwana. Hata kama nasikia maumivu, nitaendelea kumwabudu Bwana. Hata kama nasikia kuumia, nitaendelea kumshangilia Bwana. Unasema Bwana yuko nipeni mbali sana. Imekuja kwa muda mchache na muda huu itaondoka. Unajengwa katika uvumilivu. Wakikuangalia anasema ya huyu jamaa kweli ameng'ang'ana kweli. Wanakata ukatiki ndugu yangu, wanasema hausemeki. Ndio saa hiyo unasema kwamba misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Huyu jamaa huwezi kumuondoa kwa gharama yoyote ile, huwezi kumuondoa kwa namna yoyote ile, haiwezekani. Uje kishoto, uje kulia, uje mbele, uje nyuma, uje umejipanga na majeshi yako. Ndio sababu umekuja na majeshi yako, Mtatawanyika kwa njia saba. Sasa hiyo unaona wanatawanyika wao wenyewe, wewe unabaki ukisimama. Sema, huyu jamaa hatumwezi, huyu jamaa tumuache tu, tutaumia sisi wenyewe. Wale jamaa wanaoshika kama huu ni mti gani haukatiki, ukiangalia yule anaipiga na yeye anaumia. Tunaelewa na wapendwa, eh? Anaumia kwa sababu amekutana na mti, hata kama ni miili ya watu pale, hiyo ni mti. Naomba nikusogeze mbele kidogo tena. Naomba nikusogeze mbele kidogo tena. Mambo makuu manne ambayo Yesu anayasema kuhusu mafundisho yake mwenyewe. Yesu anasemaje kuhusu mafundisho yake mwenyewe? Mambo makuu manne ambayo Yesu anayasema kuhusu mafundisho yake mwenyewe. Alichokuwa anakifundisha yeye, yeye anasemaje? Haya mambo mimi yamenisaidia mno mno, yamenisaidia sana katika utumishi wangu. Na naomba nikuletee mambo manne ya kusaidia katika utumishi wako, ya kusaidia katika wokovu wako. Mambo makuu manne ambayo Yesu anayasema kuhusu mafundisho yake mwenyewe. Twende kwenye slide pale. Jambo la kwanza anasema hivi, mafundisho yangu si yangu mwenyewe, bali ni yake yeye aliyenituma. Wow. Namba moja, mafundisho yangu si yangu mwenyewe. Yesu anasema mwenyewe, mafundisho yangu si yangu mwenyewe, bali ni yake yeye aliyenituma. Sio ya kwangu. Mafundisho haya ninayoyafundisha sio ya kwangu, sio ya kwangu. Bwana tusaidie sana. Hii ilitafakarisha sana. Nikasema mimi ni nani nianze kufundisha mafundisho yangu? Yaani Yesu mwenyewe anasema hivi, mafundisho anayofundisha sio ya kwangu. Sio ya kwangu kabisa. Kwa hii, kwa wale ambao ni watumishi inatusaidia sana kuepuka kufundisha mambo yako, kuepuka kufundisha hisia zako, kuepuka kufundisha mihemko yako. Unamwachia Bwana mwenyewe aweze kufundisha kundi lake. Unamwachia Mungu mwenyewe aweze kufundisha watu wake. Na ndio maana anasemaje? Anasema mafundisho yangu si yangu mwenyewe. Alithibitisha kwenye Yohana 7:16. Niwekee tafsiri ya neno. Yohana 7:16 anathibitisha hili neno ya kwamba ninachokifundisha mimi sio cha kwangu. Mimi ni Yesu, ni mwana wa Mungu, ni kweli, lakini ninachokifundisha sio cha kwangu. Kuna mtu aliyenituma. Kuna mtu ambaye aliniambia nifundishe. Yohana 7:16 tafsiri ya neno. Maandiko anasema, haleluya. Yohana 7:16 maandiko yanasemaje? Anasema hivi, ndipo Yesu akawajibu, mafundisho yangu si yangu mwenyewe. Umeona, bali yanatoka kwake aliyenituma. Alikuwa anawadhibitishia kwamba hiki ninachokifundisha nimekifundisha kimetoka kwa baba yangu, nimeagizwa na baba yangu. Kwa miaka 3 Yesu anafundisha, hafundishi ya kwake. Alikuwa anafundisha yale ambayo baba alimtuma aje ayafundishe duniani. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana mimi huwa namwambia Bwana, naomba nipe cha kufundisha, nisifundishe cha kwangu. Cha kwangu hakitakuwa na matokeo kwa Mkristo. Cha kwangu hakitakuvusha, ila kama ni cha baba kitakupeleka viwango vingine. Kama ni neno limetoka mbinguni, ndugu yangu, lazima itakuvusha tu, lazima itakupigisha hatua nyingine, lazima itakupeleka mbele zaidi. Lakini nikifundisha cha kwangu huwezi kwenda, utabaki ni yule yule, utabaki ni mkavu vile vile, kwa sababu ni mimi sina power ya kupeleka neno ndani ya moyo wako. Hata nafundisha kwa sauti kubwa namna gani, sina huo uwezo. Sina uwezo wa kupeleka hili neno likaja moyoni mwako, sina huo uwezo. Mwenye uwezo ni Baba mwenyewe, ni Mungu mwenyewe peke yake. Tunaelewana? Kama kuna watumishi wako mahali hapa na wako mahali hapa pia ambao wanafundisha kwenye madarasa, jijengee tabia na uwezo wa kuamini kwamba kile unachokipewa sio cha kwako, kile unachokipewa kimetoka kwa Baba, na hicho ndicho kipeleke kwa wanafunzi wako. Utaona badiliko katika darasa, kwa sababu hufundishi cha kwako, unafundisha cha Baba. Tunaelewana? Tunaelewana ndugu zanguni? Angalia pia anasemaje namba 2. Namba 2 anasemaje kwenye slide yetu? Namba 2 anasemaje? Anasema yeyote anipendaye atayashika mafundisho.
Yangu. Yeyote anipendaye atayashika mafundisho yangu. Hayo mafundisho ya kwake yametoka kwa nani? Kwa Baba. Kwa Baba akayaweka kwake. Tunaelewana? Baba akayaweka kwake, na baada ya kuweka kwake ndio yakaenda kwa wanafunzi. Sasa kinachofanyika, Mungu huwa analiweka neno. Wale ambao wanafuatia matangazo yangu mara nyingi wanasema, wanapenda kusema hivi, Mungu ameliweka neno lake ndani yangu kwa ajili yako. Mungu ameliweka neno lake ndani yangu kwa ajili yako. Niweke Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Unaona Mungu mwenyewe alichokisema. Mungu alichokisema, nitawapa, I will give you. Kisha nitawapeni wachungaji. Umeona? Kisha nitawapeni wachungaji wanipendezao moyo wangu. Wanipendezao moyo wangu. Angalia, ambao watawaongoza kwa maarifa na kwa ufahamu. Ambao hapo kwenye kuongoza anasema ambao watawafundisha. They will teach. They will teach you. Watawafundisha ninyi. Anasema hivi, and I will give you shepherds after my own heart who will feed you, ambao watawalisha. Tunaelewana wapendwa? Wachungaji ambao watawalisha, watawalisha with knowledge and understanding, watawalisha kwa maarifa na kwa ufahamu. Nitawapeni wachungaji wanaopendeza moyo wangu. Hao wachungaji watawalisha, they will feed you. Watawalisha kwa nini? Watawalisha kwa maarifa na kwa ufahamu. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana nikiwa naandaa hata ujumbe namwambia Mungu, ulisema tutawalisha kondoo wako kwa ufahamu na kondoo wako with knowledge and understanding, uweze kuelewa. Sasa anyway, tutashuka hapo utaona kitu. Twende, niwekee Yohana 14:23. Yohana 14:23. Yesu akamjibu, mtu yeyote akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Ukitaka, kama unataka Yesu akupende, principle ya kwanza, shika neno lake. Tunaelewana wapendwa? Shika neno lake. Shika neno lake. Kitendo cha kulishika neno la Mungu, pendo la Kristo linakuja kwako. Yesu anakupenda. Yesu anawapenda wale wanaolishika neno lake. Na haishi tu hapo, anasema na Baba yangu atampenda. Yaani Yesu atakupenda, lakini anasema Baba yangu wa mbinguni na yeye atakupenda, kwa sababu neno limetoka kwa Bwana. Ukishika kitu cha Bwana, Bwana anakupenda mwenyewe. Hautumii nguvu sana. Hautumii nguvu. Ni sawasawa sisi ambao tuna watoto. Unapokuwa na mtoto, ukimwagiza akashika maagizo yako, automatic pendo linaenda kwake. Yeye mwenyewe, yani mzazi anajikuta anampenda mtoto. Kwa nini? Ameshika neno lake. Na ndio maana Yesu anasemaje? Yesu akamjibu, mtu yeyote akinipenda atalishika neno langu. Atalishika neno langu. Kwa kama ulishiki neno la Mungu, haumpendi Mungu. Haumpendi Mungu. Kama ulishiki neno la Mungu, haumpendi Mungu. Na kama hausomi neno la Mungu, huwezi kulishika neno la Mungu kwa sababu ulielewi. Shika neno la Mungu, utaona upendo wa Kristo. Anasemaje? Nasi, naipenda hii sana hii. Hebu kodolea macho yako mawili hapa. Kama bado Mungu amekupa macho mawili, kodolea hapa mbele. Anasema hivi, nasi tutakuja kwake. Yaani ukilishika neno, anasema nasi wote, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Anasema hivi, tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake. Umepata hii point hapa? Tutakuja kwake. Tutakuja kwake na tutaweka makao kwake. Tutakuja kwake. Jamani, kuna mtu ambaye anahitaji Ambaye hahitaji Mungu aje kwake? Si tunahitaji Mungu aje kwetu. Tunahitaji Mungu aje kwetu. Na tuna imani kwamba Mungu anapokuwa yupo kwetu mambo yanakuwa ni sawasawa. Lakini unahitaji Mungu aje kwako na afanye makao yake kwako, lazima ushike neno. Lazima ushike neno. Ukilishika neno, mbingu, Mungu anakuja kwako na anafanya makazi kwako. Kwa hiyo ukitembea wewe uko na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umelishika neno. Lile neno likiwepo, Mungu anakuja kwako. Neno likiwepo kwako, Mungu anakuja kwako. Kama ni Mkristo, lazima upambane kulishika neno. Lazima upambane kulishika neno, kwa sababu neno likija kwako, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anakuja kwako. Anakuja kwako. Karibu Yesu moyoni mwangu, kwa kuimba. Haji kwa sababu unaimba. Sisi tumeelewa naye. Anakuja kwa sababu ukiimba kukiwa na neno anakuja. Lakini yeye mwenyewe sio kuimbiwa kwamba karibu Yesu moyoni mwangu. Neno likiwepo yeye anakuja automatic. Sio nimeeleweka? Yaani neno likishakuwemo ndani mwako, yani yeye anakuwepo ndani, anakuja moja kwa moja. Kwa maana nyingine Mungu anakaa sehemu yenye neno. Makao yake kwa binadamu, kwa mtu, ni yule mtu ambaye ndani mwake kuna neno, anakuja anakaa. Anakaa pale. Anakaa pale. Sasa unajua unapoona unabubujika, karibu hawa kina Wili wametuongoza vizuri, tunabubujika tunabubujika. Ngoja nikwambie kitu, yale yanaweza yasiwe makazi, ila ni uwepo wa Bwana. Kwamba uwepo, ngoja uwepo wa Bwana unaposhuka unawashukia wote ambao wako maeneo hayo. Lakini kuna utofauti wa uwepo wa Bwana kushuka na Mungu kukaa. Uwepo wa Mungu ukishuka unaweza ukawepo baadaye ukaondoka. Wingu ikafanyaje? Ikaondoka. Ndio sasa unabaki ni mkavu huko vile vile. Ulikuwa unabubujika, unalia, unabubujika, hutaki kuondoka nyumbani mwa Bwana. Unabubujika, unafika pale barabarani mweupe, mkavu, huna chochote. Kwa nini? Neno halipo. Neno halipo. Bwana tusaidie sana. Neno kama halipo, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake. Ndio tafsiri yake.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe